Kuna swali limeulizwa hapa, ndo naingia nao kwa mada yangu. Ameolewa na hakupewa mahari na mume amemwacha kupitia simu na hakunishughulikia. Yaani mume amemwoa hakumshughulikia na hakumpa mahari na amemwacha kupitia message ya simu. Je, talaka ilipita? Mi mara nyingi wanasema kitu cha kwanza, wanawake wengi huwa wako tayari pindi wanapoolewa wasipewe mahari, lakini sasa nashindwa kuelewa, je, wanakubali kuolewa hali ya kuwa hawajapewa mahari kwa sababu wanamhurumia mume au kwa sababu hiyo ndo kamba ya kumbana koo mume wake pindi atakapotaka kumwongezea? Maanake mara nyingine inakuja swali, chifu, hajanipa mahari yangu na kwenda kuoa mwingine, je, yafaa? Ikiwa hajakupa wewe mahari na ilifaa kukuoa, akienda kuoa mwingine na hajakupa wewe mahari, kwa nini isifae? Umeelewa? Sisemi kwamba wanaume wafanye hivyo, lakini naongelea uhalisia, ndoa ya mke mwingine itapita ikiwa mke wa mwanzo hajapewa mahari. Alafu jambo lingine, ikiwa mwanzo ulikuwa halali kwake aliyekuwa hajakupa mahari, kwa nini mwisho akikuacha iwe talaka haipiti kwa kuwa hajakupa mahari? Umeelewa? Kati ya kuachwa na kuolewa ni wakati gani kitu kipya kinakuwa second hand? Baada ya kuachwa au baada ya kuolewa? Hamjanielewa. Ukiolewa na ukiachwa ni wakati gani mpya anakuwa mtumba? Ukiachwa ama ukiolewa? Yaani mume wako anastarehe na wewe baada ya kukuoa ama baada ya kukuacha? Sitaki kuongea hivyo, kuna watoto. Ha? Sasa ikiwa baada ya kukuoa amekuoa na hajakupa mahari, na wewe amekuvaa vizuri, kama ni shati amelivaa vizuri na kama ni suruali amevaa vizuri, sasa kwa nini akikuacha iwe haitapita talaka kwa sababu hajakupa mahari? Jambo la mwisho, mume kukuacha kwa talaka, je, yapita ama haipita? Yapita ikiwa una uhakika kwamba hiyo message aliyokutumia ni yeye mwenyewe amekutumia. Maanake rafiki yake iweza chukua simu akaandika message akakutumia wewe.
MBTV, dira ya maisha yako.